Kuna shida gani? Mbona kuna lawama za usaliti?
Nyingi mno baba, hata huko nimetoka kwenye kelele.
Kwenye kelele.
Ndiyo baba.
Unampenda bado sana? Unampenda?
Yani ni mume wangu wa ndoa. Sasa
Akibadilika
akibadilika Nitampokea.
utampokea? Kwa sababu anapaswa aache vitu viwili peke yake.
Ndiyo baba.
Aache pombe aliyojifunza kunywa.
Ni kweli.
Alafu aachane na hivi vingi mpaka unaonyeshwa.
Ndio.
Mpaka vingine wanavyotumia wanavisahau kwenye nguo unavikuta.
Ni kweli baba.
Ha?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. So Mungu anamkomboa mwenzako.
Amina baba.
Yes, Mungu anamkomboa, atakuwa vizuri sana kuanzia leo. Katika jina la Yesu.
Amina baba. Amen. Amina baba.
Lakini Mungu anakutenga na madeni. Mwalimu wa watoto, Mungu anakutenga na madeni.
Mungu wangu, I see, baba. Amina baba, napokea.
Kwa sababu nakuona ukiwa kwenye stress kubwa sana za madeni.
Yaani baba,
Nataka kuuzwa baba.
Eh?
Nyumba yangu nataka kuuzwa Shinyanga baba.
Nyumba yako nataka uuze Shinyanga.
Ndio.
Jesus.
Nilikuwa
Can I prophesy?
Prophesy, Papa. Woo!
Eh? Kwa sababu kwamba Mungu amekuleta hapa kwa vitu viwili, lakini kuna kitu kimoja pia cha tatu Mungu anakifanya. Soma tu hapo. Kwa maana kitu cha kwanza ambacho anachokiona Mungu anachokifanya, anafanya cha kwanza kwenye ndoa yako.
Amina baba.
Lakini cha pili anamaliza madeni matatu. Una madeni makubwa mawili na moja dogo, jumla matatu.
Baba, ni kweli, Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Una madeni matatu.
Matatu makubwa mawili, moja mengine madogo.
Mengine madogo.
Ndio baba.
Achana na haya madogo madogo, kila mmoja na mimi mwenyewe ninayo, lakini haya makubwa mawili na ili moja sio dogo sana, ili la tatu sio dogo sana.
Ambayo mpaka mahakamani juzi tarehe 7 nimehukumiwa mahakamani. Ndio baba.
Wamehukumuje?
Wamehukumu nilipe, nilikuwa nadaiwa milioni 9,160,000. Lakini wamenihukumu nilipe milioni 13.
13. Okay, unaamini kwamba Mungu anakupatia mwezi wa 12 ya pesa?
Amina baba, napokea baba. Napokea.
Kwa sababu mimi nasoma kwenye kalenda za mahakama tarehe 11 na 12 Disemba ndo siku zako za kuchinjwa.
Amen.
Ilikuwa iwe 9 lakini ikapelekwa 11 na 12 Disemba. So ili halitatokea, Mungu analitupilia mbali, utauona ushindi.
Amina baba.
Utauona ushindi.
Napokea baba.
Lakini jambo la tatu la mwisho, uzao wako. Njoo dada pale. Wewe. Yes. Mbona moyo wako una uchungu sana? Eh? Moyo wako unatoa machozi kwenye ulimwengu wa roho.
Kweli.
Kwa sababu kuna maumivu yametokea kwenye eneo lako la mahusiano. Eh?
Ni kweli.
Kuna maumivu makubwa sana yametokea hapo nyuma. Umekaribishwa na nani hapa dada?
Tina.
Ah, kumbe ni Tina.
Ndio.
Christina. Okay.
Ndio baba.
Soma hapa. Nini shida? Mbona una maumivu, moyo wako unatoa machozi? Kuna mtu ambaye ulikuwa naye simuoni amekusaliti. Eh?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Yuko wapi sasa hivi?
Yupo Moshi.
Yuko Moshi. Namuona akienda Kibosho, anaenda Rombo, anarudi. Anafanyake nini huku? Kwa sasa hivi yuko Moshi ipi?
Sanya Juu.
Sanya Juu. Mbona namuona akienda Kibosho, anachukua vitu, anaenda navyo, anavifikisha Rombo, anarudi. Eh?
Kweli.
Anafanya biashara ya usafirishaji?
Ndio.
Eh? Ndio. Can I prophesy? Kama vile watamani arudi, kwa sababu nikiwa ninapewa unabii wa huyu hapa nikawa na kuona na wewe moyo wako unateremsha machozi. Alafu naambiwa kwamba mahusiano yaliharibika, ndoa haikutokea. Eh?
Ni kweli.
Hamkufunga ndoa?
Hapana.
Mlikuwa ndo mnaelekea kwenye ndoa. Jesus. Can I prophesy? Wewe dada pale njoo. Yes.
Mbona wewe umesalitiwa na rafiki yako wa kike? Kuna rafiki yako ambaye ulikuwa naye so wa mahusiano wa kike ambaye ulikuwa kama mnashirikiana kimaisha, kama kwenye mafanikio, kutafuta fursa za kibiashara. Alikugeuka, naona ulianza kupigwa maneno mengi sana. Hamna kabisa kama hicho. Okay, sawa basi. Ikitokea hamna shida, utakuja.
Asante.
Haya. Anyway, ni mgeni. Ngoja na nimueleweshe. Dada, unajua kwamba mimi ambacho kinachonipa namna hii kwa sababu kwamba ninakiona kabisa uhalisia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninakuwa na uhakika nacho. Sasa ubaya wa hivi ni kwamba naam,
Baba, samahani, kuna usaliti mkubwa lakini siwezi kuongea.
hauwezi kuongea, lakini kuna usaliti mkubwa.
Ndio, samahani.
Okay. Kwa sababu kama ilikuwa na nini niendelee, lakini kwamba ulivyojibu hapana, hapana maana yake ni kwamba haipo. Lakini sasa kama mimi kitu ninakiona kipo, kwa hiyo kwamba ni tunaachaga ikatokea, alafu ikitokea Mungu atukuzwe. Kwa maana ukijibu hapana afu nikaendelea, Mungu kwa sababu kama unabii ukitoka unaweza ukazuia. Kwa hiyo ukizuia sasa Mungu anakosa utukufu. Kwa hiyo utataka kwamba ikatokee urudi. Kwa sababu kama vimetokea vitu viwili kwamba vinakuumiza na vyote ni usaliti. Cha kwanza umesalitiwa kwenye ishu yako ya kipenzi chako.
Ni kweli.
Kuna mtu ambaye ulikuwa naye
Ni kweli.
lakini kumegeuka ghafla
Kuna historia ya usaliti kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yako.
Ya unajirudia mara nyingi sana.
Yes. Pole.
Mpaka imefika point siwezi kuamini watu.
Hauamini tena watu. Kwa sababu ya kwamba alikuwa anaona pigo la usaliti kwenye maisha yako. Na hichi ni kitu ambacho ni cha kiroho.
Ya usaliti kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kila kitu.
Yaani kila mahali, kwa maana huyu dada yeye alikusaliti kwenye biashara, ila mwanaume alikusaliti kwenye ishu yako ya ndoa na mtu ambaye alikuwa amempokea, ambaye ya kwamba wewe ulimheshimu sana, lakini akaja akakuumiza.
Yes. Alimleta yeye.
Alimleta yeye. Pole. Njoo huku. Njoo, njoo huku. Can I prophesy? Na kuona ukiinuka tena. Na kuona ukiinuka tena. Hamna mwingine watisha kwamba rudi na mic wewe. Na kuona ukiinuka tena. Alafu na kuona kwamba ukiwapodoa dada, naona kwamba ukifungua duka la vipodozi, cosmetics ndio biashara yako.
Cosmetics.
Jesus. Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Ulishawahi kufanya biashara ya vipodozi
Ndio nilikuwa nimepanga nataka kufungua.
alafu ukasalitiwa?
Nilikuwa ninafanya biashara ya furniture, ila nilikuwa nimeamua kwamba lazima sasa hivi nifungue biashara ya cosmetics. Ndio nimekuwa naifuatilia sana. Hata leo uliposema kwamba tuje tuweke mikono kwa ajili ya kufungua biashara tena, nilikuwa nimeshaamua nataka sana kufanya cosmetics.
Cosmetics.
Yeah.
Jesus. Can I prophesy? Umekaribishwa hapa na nani leo?
Nimekuona YouTube.
YouTube. Wow. Ni kitu gani ambacho kimekufanya utuone YouTube alafu ukasema lazima niende? Kitu gani kimekuvutia sana?
Kuna kitu cha tofauti, kuna I can feel the presence of God.
Oh, the presence of God. Jesus. Hebu tena mtukuze Yesu zaidi. Basi Mungu anaenda kuyashangaza maisha yako leo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya kwamba ninaona kwamba ukifungua hiyo cosmetics, duka la vipodozi kubwa sana la jumla, kwa sababu ya kwamba kuna watu wawili ambao, kuna mtu mmoja ambaye amekuwekea kauzibe ambaye ana connection ya Dar es Salaam na Nairobi, lakini anafanya sana Dar, ila ukaambiwa pia kuna Zanzibar, lakini umewekewa ukuta wa Zanzibar na China.
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Jesus.
Na nilitakiwa nifanyie biashara Dar es Salaam.
Dar es Salaam huko huko.
Yeah.
Kwa maana kuona kwamba ukienda Zanzibar unachukua vitu vingi alafu unavileta Dar es Salaam.
Yeah.
Eh?
Hata mizigo Zanzibar pia nimeshawahi kuagiza.
Umeshawahi tayari kuagiza Zanzibar?
Yeah.
Huyu Mungu jamani anatisha. Hebu tena mpigie makofi ya shangwe. Jesus. So hii biashara Mungu anaenda kuidhibitisha mapema sana.
Amen.
Ikifika February naona frame nzuri sana. Naona duka zuri sana ambalo lilikuwa lina mlango wa kioo, likiwa lina grill la chuma, likiwa liko pembeni ya lami ambapo panaitwa highway.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu ili uweze kujua Mungu alikuwa anasema na wewe, kuna idea ambayo ulipata ya frame. Na kuona ukipita The Express, na kuona stand ndogo, na kuona ukiingia ukienda kama unaenda Arusha Mall, na kuona ukirudi stand ndogo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh? Ni kweli kabisa. Jesus.